Mkali wa majambo, Bibi Mbigili mkali wa majambo.
Muuza maji, muuza maji maji.
Hapa ndo sehemu yetu ya kujidai. Jisikie huru.
Ni pazuri sana.
Utapazoea taratibu taratibu. Karibu kula.
Asante. Umo uko wapi?
Huu ni ugali. Auliwi na uma. Unaufinya kidogo hivi, unachovya, unapeleka mdomoni taratibu. Utazoea taratibu tu.
Samahani Panjwa, nikuulize kitu. Eti Tia alikuja kwako?
Ya. Tia alikuja kwangu na nikamwambia ukweli wote.
Najua haitakuwa rahisi kwake, lakini natumaini atatuelewa na maisha mengine ataendelea.
Kweli kutulia, kaa naye kitako uzungumze naye. Isije kawa ugomvi baina yangu mimi na yeye.
Usijali, najua T ni muelewa, atakuwa sawa. Tuachane naye. Lini utakuwa free tutoke out?
Labda Jumapili, maana ndio ofu yangu.
Okay, sawa.
Jamani leo penzi kidali, nimesusiwa paja, nimesusiwa. Jamani leo penzi tamu kweli kweli, nimezama penzi, nimezamia.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ila hadratin nabiy Muhammad nurul Mustafa sayyid sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatiha. Amin. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayuha nnasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wan nisaa. Aya, mpe mkono. Utanifuatisha maneno ninayoyasema.
Sawa. Bi mkubwa Zoya. Jamani situongee tu tafadhali jamani.
Tunaongea nini? Kama kuongea tushaongea sana. Leo kilichobaki ni vitendo tu.
Kilichotuleta hapa ni swala la ndoa tu. Hakuna maongezi mengine.
Sawa shehe.
Nifuatishe nitakavyokuwa ninasema. Huba ibn Kibwana. Sema Rebeka.
Rabeka.
Umekubali kumuoa Nzoia binti Kauye kwa mahali mlokubaliana?
Rabeka.
Sema ndiyo.
Ndiyo.
Nimekubali.
Nimekubali Kumuoa Zoya binti Kauye
kumuoa Nzoia binti Kauye kwa mahali tulokubaliana.
Kwa mahali tulokubaliana.
Narudia tena. Huba bin Kibwana.
Rabeka.
Umekubali kumuoa Nzoia binti Kauye?
Rabeka.
Sema ndiyo.
Ndiyo.
Nimekubali.
Nimekubali kumuoa Zoya
kumuoa Nzoia binti Kauye
binti Kauye kwa mahali Tuliyokubaliana.
kwa mahali tuliyokubaliana.
Angalia usije ukajikata.
Usijali dawa. Mbona hizi kazi zote naziweza tu.
Ni mara chache sana watoto wa matajiri kama nyie kujua kupika. Asilimia kubwa kwa wanadeka sana.
Sio wote. Alafu isitoshe, mimi mamangu kanifundisha kila kitu ambacho mtoto yote wa Kiafrika lazima akijue.
Wow, ni vizuri. Na imani mamako anajivunia kuwa na wewe.
Yeah. Vipi lakini?
Mwanao jambo?
Abujubuju. Ajambo, anaendelea vizuri. Haya, nikusaidie.
Al-Fatiha.
Amin.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhabad dain wa adhabal qabr wa adhabal faqr wa min fitnatil masihid dajjal warzuqna an-nadhara ila wajhikal karim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi Rabbil alamin.
Alisema haolewi, mbona kaolewa? Mlisema haolewi, mbona kaolewa? Ulisema hauoi, mbona umeoa? Ulisema hauoi, mbona umeoa?
Ni harusi si harusi?
Harusi!
Toa kiasi kidogo cha mahari hapa, mtangulizie mkeo.
Mimi sina hela shehe.
Mwenyezi Mungu anasema tuwaoe wake zetu kwa mahali yao, yaani tuwape mahali yao. Wewe unaoaje bila kutoa mahali? Hebu toa kiasi chochote ulichokuwa nacho.
Mimi na 800.
Weka hapa.
Mjomba 800 sina uliambagala gongo la mboto hiyo.
Ndio nilokuwa nayo mjomba.
Hii 200 mbovu. Tutakudai.
Ah, inshallah. Kampe mke wake.
No?
Kampe mkewe.
Nitampa nyumbani.
Hapana, mpe hapa hapa.
Shika hii 100 ya mjomba. Sawa? Abuju buju. Ni harusi si harusi?
Harusi!
Sasa Bwana Uba, leo umeoa.
Naam.
Inatakiwa uishi na mke wako kwa wema. Umfundishe yale kwa mema ambayo Mwenyezi Mungu kayaridhia, na umkataze yale kwa mabaya. Umfundishe kuswali. Mwache haya mambo ya kipumbavu pumbavu. Sawa?
Sawa shehe.
Uishi naye kwa wema. Huyu ni mkeo. Yupo chini yako. Umenielewa?
Ndiyo shehe.
Na shehe hapo tunaingia katika upande wa ndugu. Sio ndugu kaja hapo unapiga dagaa, ndoa hazipo hivyo. Ndugu akija inabidi ujiongeze, unanunua nyama kilo. Kweli mjomba kaja na mjomba ni mama, mjomba anaonyesha umama wake.
Sikiliza. Huo sio utaratibu wa dini. Mimi hapa nazungumza utaratibu wa dini unavyotuelekeza. Sawa?
She, umefungisha ndoa umemaliza, ondoka. Haya mambo ya ndugu sasa.
We kipala, hebu shika adabu yako.
Mjuba. Mjuba.
Oh, Abi. Kumbe ni wewe?
Mbona upo mbali sana kiasi kwamba yani haujui umepishana nani njiani?
Wewe acha tu ndugu yangu. Yaani hapa nimevurugwa kweli yani. Tangu Mariamu ameondoka mambo yangu hata yaendi. Hapo unavyoniona nimemrudishia mteja chenji nyingi zaidi ya pesa alionipatia.
Pole sana. Mariamu bado hajakutafuta?
Bado hajanitafuta. Na mbaya zaidi, mama mkwe ameniganda namtaka binti yake. Yaani kiasi kwamba nachanganyikiwa hata sijui nifanyeje ndugu yangu.
Mjuba, unajua wewe ni mwanamume mwenzangu. Hivyo sipendi kukuona ukiwa unateseka kwenye hali kama hii. Nataka nikwambie ukweli alipo Mariamu, ila natumaini utabadilisha mwenendo wako.
Abi, ni kweli unajua alipo Mariamu? Tafadhali. Naomba uniambie alipo. Nakuomba sana ndugu yangu.
Mariamu karudi kwao kijijini. Hivyo kazi kwako kumtafuta. Uwe na siku njema.
Najinamia na mawazo mi, sone na kuchekea na mawazo mi, sone najinamia na mawazo mi, sone na kuchekea na mawazo, wauni na mawazo mi, na mawazo kichwani na mawazo mi. Na sina stress za mapenzi, mimi nawaza langu jina, sina pesa, sina kazi, mambo yote yamechina, wananiona mduanzi kila pande kila kona, mkisema siyawezi, moyo wangu nasonona, chupi zao ziko wazi hata kiziba minaona mwanangu we uoni, ai minaona machizi we uoni, na kama unaona mimi sijali, sina habari, au umemwona chula anacheza bingli chali, anavyotikisa uoni wangu wa walali, mama wezima mshumaa mimi niwashe kibatari tena tena kina hatari sana, mshumaa unanipala kibatari mama kina hatari sana, mshumaa unanipala, ai bingli chali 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 bingli chali mama, bingli chali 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 bingli chali chula, ai wanamuita kipampo master, mikono hatari, watoto kwa mzee Yusufu 45 ndo kikosi namba chafu wewe, bingli chali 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 bingli chali chula, bingli chali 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 bingli chali tena chula, mtoto anacheza kangamoko huyo, chula mtoto anacheza hiyo kote. Ah, vipi dogo? Vipi umemkuta?
Nimekuta nafunga ndoa na mtu mwingine.
Eh? Huyo nini? Yaani anachezaje hisia za mdogo wangu?
Wewe uelewi tu. Alafu dada, mbona toka nimekuja sijamuona shemeji?
Ah, kuhusu shemeji yako ba mpenzi achana naye. Yule ana mambo ya kijingajinga sana. Yule nitamaliza naye mwenyewe, asikushughulishe akili yako.
Hivi dada, uko na shemeji unaongea naye hivyo au unafanya hivyo kwa sababu yeye yupo kazini?
Haya maisha yangu, achana nayo. Hii lifestyle yangu mimi. Afu yeye mwenyewe kanielewa hivi hivi mchizi boti 45 yeye ndo kanipenda hivi hivi.
Kwa hiyo shemeji anakubaliana na hii hali?
Tuachane na hayo kwanza. Nipe 2000 kama unayo. Hapa yenyewe sielewi, unaona anapiga vitu hivi lakshia lakshia. Mimi nataka kitu chenyewe akili ilipuke. Nipe 2000 baadaye mimi nairudisha 2000 yako tawala. Ah, bwana mdogo raha. Ai. Mida au vipi? Ngoja nikakinde niponde au vipi? Ah.
Sasa kuanzia hivi leo, huyo ni jukumu lako. Kuvaa kwake, kula kwake, kuumwa kwake, sisi ni watu wa mwisho tu kupewa taarifa, lakini hayo yote ni majukumu yako.
Ndio maana wanasema aya ya kuolewa utarudi nyumbani kutembea kwa elini na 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 kuonana majaliwa. Pom, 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 pom. Hilo inaitwa tarumbeta mjomba. Enzi za utoto tulikuwa tunachukua naniliu mabunda ya mpapai yale tunafunga huku tunapiga pom, pom. Mimi nimefurahi sana wajomba zangu kuwa pamoja na kuoa ni sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sisi Waislamu. Hii ndoa yenu leo malaika wote wamefurahi. Zamani mlikuwa mnaishi kiuniuni tu mnazinizini kiajabu. Hakuna kitu kibaya katika maisha ya mwanadamu kama kuzini. Mwenyezi Mungu apende. Mimi mjomba wenu mnavyoniona hapa nilipo sijawahi kuzini. Sijawahi. Mjomba, yote tisa. Oro ni oro, tunarudi upande wa mahali. Mahali ya huyo bibi Zoya ni milioni 2. Wewe mjomba umetoa 600. 200 pale nimekulegeshea mbovu. Unakumbuka eh? Ehe, kwa hiyo mahali iliyobaki sasa hivi ni 1,900,400.
999,400.
Wewe tena. Sidhani kama una sababu ya kuwa hapa.
Tafadhali ndugu yangu, sijaja kwa ubaya. Naomba unisikize japo kwa uchache kidogo tu.
Una shida gani?
Nadhani ungenipa muda wa kunisikiliza. Natumai ungenielewa.
Sawa.
Mjomba, hiyo pesa inatakiwa ipatikane kwa wakati.
Kwa sababu nishaweka mipango yangu showroom. Hapa yenyewe ushakwamisha.
Atalipa tu. Na kidini unaruhusiwa kumlipa mkeo kidogo kidogo.
Achana na mambo ya kidini hayo. Sisi familia yetu hatutaki kidogo kidogo. Kwani wewe ulimtongoza kidogo kidogo, tufanye kesho kesho kutwa ukafuata jibu mtondogoo ukamfuata ukamfuata, si siku hiyo hiyo. Wenyewe mnaoita watoto wa mjini siku hizi maji mara moja. Kwa hiyo na sisi tunataka mahali yetu maji mara moja.
Yaani bado tu na mipango yako. Zoya,
Abe,
changamka. Nyumba ni yako ya sasa hivi. Ya zamani ilikuwa ya bibi yako, lakini sasa hivi ni ya kwako. Kwa hiyo ingia chumbani, weka mambo sawa, fungate iwe nzuri. Na bahati nzuri mtoto atazaliwa katika misingi ya dini.
Mamdogo unavyomwambia huyu Zoya nyumba yake anaweza kataka kuishi Kitonga hapa. Mjomba, hata kama umemuoa Zoya, kodi pale pale. Umebakisha mwezi huu mmoja ishe.
Atalipa. Sina maana eti ndo msilipe kodi, kodi iko pale pale. Kulipa kodi utalipa ndugu yangu. Zoya, mume unaye unatamba naye. Nenda kapumzike mjukuu wangu.
mume wangu, mimi nipo ndani.
Mjomba, unaniangusha mjomba. Inatakiwa uwe romantiki. Mume wangu, mimi nipo ndani. Tatizo watoto wa siku hizi muangalie diva nyinyi.
Mume wangu, mimi nipo ndani.
Kama mtoto ananidekea, anatema na mate tumchape, na nikimuuzi ananisamehe.
Kwa hiyo mama, wewe unatoka saa ngapi? Maana uwai nyumbani kule hakuna mtu. Mimi nitakuwepo hapa. Huyu bwana inabidi awe na kungwi kwa ajili ya kumwelekeza ndoa inatakiwa iweje, iwe vipi. Sasa wewe nenda nyumbani kalinde nyumba, mimi nitarudi. Kama unavyoona sheria zenyewe mpaka sasa hivi kashavunja sheria. Bwana harusi ukioa utakiwa uvue kofia mpaka siku 7. Yeye siku ya kwanza akavua.
Yaani wewe una haya
Naam.
ya kwako mwenyewe tu yanakushinda. Unataka kufuatilia mambo ya wenzio. Hebu nyanyua mbaliga zako tuondoke huko. Bwana, ndoa njema.
Mjomba ongea kitu.
Tuende aongee nini bwana?
Ongea mjomba.
Bwana, kitu gani tuende huko? Jiendekeza tu.
Ah, bwana shemeji. Najua fika mimi na wewe hatuko sawa. Lakini nimekuja hapa unisaidie kitu kimoja. Naomba maelekezo ili niweze kufika kijijini kwenu, maana nimepata taarifa kwamba Mariam anapatikana kule kwa sasa.
Wewe hizo taarifa umepata wapi?
Hiyo sio muhimu kwa sasa. Ila najua huniamini shemeji yangu. Lakini tambua fika kwamba mimi nampenda sana Mariam na siko tayari kumpoteza. Hivyo naomba nisaidie niweze kufika kule.
Sasa kama yeye hataki kuonana na wewe, mimi naanzaje kupa maelekezo ya sehemu yeye alipo? Unadhani yeye atanichukuliaje? Na hata hivyo sijui nyinyi mmegombana kisa nini?
Ochu, naomba nisaidie kama mwanaume mwenzio. Tafadhali, naomba nipe nafasi ili niweze kuweka sawa mahusiano yangu mimi na Mariam.
Okay, sawa. Mimi nitakupa maelekezo kuhusiana na sehemu alipo. Lakini swala la yeye kwenda kukuelewa au kutokuelewa, hiyo ni juu yenu.
Nashukuru sana shemeji yangu, na nikuahidi tu kuanzia sasa nitabadilika na sitorudia tena makosa kama ambayo niliyafanya hapo awali.
Sawa.
Bibi mbigili mkali wa majambo, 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 bibi.
Wewe, hebu changamka bwana. Mtoto wa kiume unatembea na buruza miguu utafikiri mjamzito.
Mimi nimekuambia kule nibaki, wewe umenikatalia.
Ubaki pale wewe ndio umeolewa.
Kwani watu wakiendaga kuoa si kuna wale ndugu ndugu wa mke wanatokaga wanaendaga kukaa siku mbili tatu angalie anaisha vipi mtu wao.
Kwa hiyo sasa hivi ushakuwa wifi au umekuwa somo? Nitolee upuuzi wako mimi hapa.
Nimetoka kwenu sijawakuta. Kumbe mlikuwa mmetoka.
Tulienda katika harusi ya Zoya, ameolewa mwenzio. Ndoa ya mkeka, mahali 800, 200 mbovu tumemregesha babu harusi, ikabaki 600. Zoya nikampa 500, 100 ya mjomba ninayo. Naenda kununua karanga.
Lione kwanza. Umbea tu kufanya kazi ah. Nisikilize nikwambie Fina. Sasa hivi ukimtaka Zoya, mtafute kwa Uba kwa sababu wao tayari washafunga ndoa.
Ameolewa? Kivipi yani? Mbona ghafla sana? Na kwa nini?
Mbona maswali mengi? Kipi ni kigeni hapo kwako? Kwa sababu wewe unajua mipango yote ya wao kutaka kufunga ndoa.
Ndiyo najua, lakini mbona imekuwa ghafla sana? Kwa sababu ndiyo kwanza tulianza kupanga mipango ya vijola.
Nisikilize nikwambie, hiyo habari ya vijola achana nayo. Tayari jambo lishafanyika. Kwa habari zaidi nenda kwa huyo rafiki yako Zoya. Twende huku na wewe, pala kubwa kama jiwe la kiyama.
Kama ahadi nilikupa, visenti senti uhakika, ila ukujari ukaona bora upote. Penzi zina linatisha, nitapenya kwa dirisha, kama asali niongeze. Natamani nende kwa mganga ili niweze japo kumroga, ila naogopa kwa Mola Muumba, zambi yake ni kupa. Natamani nende kwa mganga ili niweze japo kumroga, ila naogopa kwa Mola Muumba. Muuza maji, muuza